Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, barikiwe sana. Leo bwana, nina hivi kwenye maisha yetu kuna wakati tunapoteza vitu ambavyo tunavipenda sana, na inafika hatua tunaona kama Mungu ametusahau, na wakati mwingine vitu tunavyovipoteza vinatuachia maumivu makali sana kiasi kwamba kuna wakati maumivu hayo yanatusababishia tutoke nje ya mstari au tushindwe kufocus na mambo mengine. Nachotaka kukuambia leo ni kwamba kila kitu kwenye maisha yetu huwa kinatokea kwa sababu. Ni lazima kuwa kuna sababu nyuma ya kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu, na wakati mwingine mambo haya yanapotokea huwa tunaona mbona kama Mungu ametusahau, mbona kama Mungu hatusikilizi maombi yetu, mbona kama Mungu ameruhusu hili jambo zuri au jema lipotee au liniache tu, pasipo kujua kwamba Mungu mipango yake always ni mipango iliyo mema. Ukisoma Yeremia 29:11 Biblia inasema, mstari wanaopenda sana na mara nyingi wanapenda kushare, kwa unasema, maana mawazo yanayowazia ninyi ni mawazo yaliyo mema na wala si mabaya, mkapate kuwa natumaini siku zenu za mwisho. Kwa version ya Kiingereza inasema mipango niliyo nayo juu yenu ni mipango mizuri na si mibaya, ili mfanikiwe au kustawi. Inazungumzia ya prosperity. Sasa tunapopitia mazingira namna hiyo, au tunapopoteza vitu tunavyovipenda sana kwenye maisha yetu, tutambue ya kwamba Mungu anayo mipango mizuri zaidi ya vile tunavyopoteza. Kuna picha nitashare hapo. Hiyo picha ina watu wawili, ni mfano. Mtu wa kwanza ni mfano wa Mungu ambaye umeona amehold hapo mdoli mkubwa. Alafu mtu wa pili ni mfano wa mtoto mdogo ambaye amehold pia mdoli mdogo, lakini ni kama Mungu anamuomba mdoli ule mdogo. Huyu mtoto anasema, Mungu, mbona kama naupenda sana huu mdoli, pasipo kujua ya kwamba mdoli ambao ameushikilia Mungu, ambao ameuficha nyuma yake ni mzuri na mkubwa zaidi ya ule ambao mtoto ameushika. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tutambue tunapopitia mazingira ya namna inatuonyesha kwamba tumevipoteza vitu vizuri na vinatuachia maumivu. Tunatakiwa tutambue Mungu anao mipango mizuri zaidi ya vile tulivyovipoteza. Nina mifano mitatu iliyo hai ambako miwili ni ya rafiki zangu, watanisamehe, inawezekana wakaiona video hii na sitowataja ila watajua tunazungumzia wao. Mfano mmoja ni mimi na nusu mimi. Kwanza rafiki yangu, kwa na rafiki yangu mmoja nilisoma naye level fulani ya elimu. Sasa wakati amemaliza level bachelor, alipangiwa kazi ya walimu sehemu fulani. Alikopangiwa akaenda, alisomea walimu, akaenda kuripoti, akaanza kazi, akafanya kama mwaka mmoja hivi kama sijasahau, katika story alikuwa ananiambia, alivyokuwa ananihadithia. Alivyofanya kazi mwezi mmoja, jamaa alikuwa anapenda sana jeshi, anapenda sana kujiunga na jeshi. Sasa anafanya kazi ya walimu, lakini moyoni mwake, yani akili inasema jeshini, jeshini, jeshini. Sasa akapata mchongo wa kwenda JKT. Ikabidi aache kazi bila kuomba ruhusa, akaenda huko JKT. Kaenda akakaa huko miaka 2, huku kumbuka amepoteza kazi. Alivyoenda ku JKT, amefanya miaka 2. Siku ya mwisho wanaenda vipimo vya mwisho sasa waende jeshini rasmi. Walikuwa wanakaguliwa na wanapimwa. Wakati wanachukua vipimo walikuwa wamevua nguo. Nasema akaja mkuu fulani wa kikosi fulani akamuuliza, wewe ni kikosi gani? Akataja. Alivyotaja akamwambia ukaa pembeni. Lakini baadaye akasema una nini? Wenzake wakawa wamepita. Walivyopita yeye akazuiliwa kuendelea na mafunzo rasmi ya jeshi kwa sababu ya unajua utotoni tulikuwa tuna tabia ya kujichora mfano kind of tattoo Mfano wa tattoo kwa korosho. Kwa korosho tulikuwa tunachoma korosho alafu then tunajichora tattoo. Sasa alikuwa na muundo huo wa kovu la tattoo, mfano wa tattoo ya korosho. Kabidi azuiliwe kuendelea na mafunzo rasmi ya jeshi. Kwa hiyo kule nako pakakwama, kabidi arudi mtaani, akakaa kama mwaka, alikuwa kama amechanganyikiwa. And then baada ya mwaka ndugu yake akamwambia, bwana, kwa nini ukae mtaani muda wote huu? Em, rudi chuo. Kabidi arudi chuo. Alivyorudi chuo nikawa nimekutana naye kwenye hiyo level ya elimu. Wakati tunasoma tukafanya, yeye akawa amepangiwa supervisor wake. Sisi tukafanikiwa kumaliza, yeye alishindwa kumaliza kwa sababu supervisor wake alimwambia kuna vitu hajavikamilisha. Kwa hiyo na pia kwenye eneo la elimu, kwenye level hiyo ya elimu ikashindikana kumaliza kwa wakati, mpaka unapozungumza hapa hajamaliza. Aha, na sasa hivi ni kama miaka mingapi? 2019 hadi leo kama 6 hivi kama sikosei, miaka 6 bado hajamaliza. Lakini ninachokuambia hapa, jamaa anaishi nje ya nchi sasa hivi. Maisha yake yamekuwa tofauti sana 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 sana. Na wakati kipindi sisi tumemaliza, tumeendelea mambo mengine, yeye mambo kidogo yakawa mazuri. Yeye anavyokuambia amepiga hatua kwenye maisha yake sana sana sana, yuko nje ya nchi sasa hivi. Naweza kukwambia kuna wakati huwa ninatafakari sana maisha yake. Fikiria ingekuwa mwingine angesema nina mkosi, nimeumbiwa haya tu mimi kupitia mazingira namna hii, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri na maisha yake. Leo ninavyokuambia ameoa na amepiga hatua kimaisha kwa ninavyomfahamu. Bahati nzuri kwa naye karibu sana, amepiga hatua sana kimaisha. Lakini fikiria mtu huyo ameacha kazi, kazi imefeli kwa sababu yeye alikuwa anatamani kitu kingine, ameenda huko ni kitu kingine kimefeli, karudi mtaani, amekaa mwaka bila maisha, alikuwa hajasettle, amekuja ameambiwa endelee na chuo, kaendelea nako ameshindwa kumaliza. Amekaa tena miaka 4 hana hili wala lile, lakini mwisho wa siku wakati ulipofika akapata chaneli ya huko nje ya nchi, sitoitaja hiyo nchi aliko. Kwa hiyo nataka nikuambia kwamba kuna wakati tunapitia mazingira ambayo tunapoteza vitu ambavyo kwetu ni vya muhimu sana, vitu ambavyo ni tunavipenda sana na vinatuumiza kweli kweli, lakini tusichojua ni kwamba Mungu ana mipango mizuri sana zaidi ya vile tulivyopoteza, na anakuja kutupa baadaye vitu ambavyo vinatufanya tusahau hata vile tulivyopoteza. Kwa hiyo hicho ulichokipoteza leo usiumie sana, na hata kama kuna maumivu unayopitia jitie moyo ya kwamba Mungu ana mipango mizuri na kila kinachotokea kwenye haya maisha kina kusudi lake. Jambo la pili ni mfano wa rafiki yangu mmoja, yuko mkoa fulani sitotaja, mdada hajaolewa mpaka sasa. Amekuwa akimuomba Mungu, amekuwa committed sana na Mungu, lakini vitu vimekuwa viendi kabisa kwenye eneo la kupata mume. Amekuwa akiomba sana na amekuwa akijituma sana, lakini nataka nikwambie huyo rafiki yangu amekuwa na neema sana. Mtu anaweza akajitokeza, ana biashara yake, mtu anaweza akajitokeza akamwambia tu fulani, nina milioni 9 hapo 10, hem chukua ukae nayo, zungusha kwenye biashara yako, mwezi fulani utanipa. Na kweli amekuwa mwaminifu kuwarudishia hela zao. Imagine bila hata kuomba. Sasa kuna wakati huwa ninatafakari kwa nini huku kuna chelewa, kwa maana kwamba tunazungumzia kibinadamu, kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Nazungumzia ile ya kiuhalisia kimaisha, mtu anapopita zingira anaweza akasema da, mbona umri unaenda, lakini kwa nini eneo lingine Mungu anaendelea kumuinua na kumkutanisha na watu sahihi? Kuna wakati huwa nikiongea naye namwambia inabidi endelee kumtumaini Mungu, endelea kumshukuru Mungu kwa huko ambako unaona anafanya kwa ukubwa zaidi, hata kama unaona muda unaenda. Huwa nampa mfano mmoja. Leo hii umechelewa kuolewa, ukapata mtu aliye sahihi na ukafurahia ndoa yako, na ungeolewa umri ambako wewe ulikuwa unahisi ni umri sahihi, labda 25, 26, alafu ndoa ikawa ngumu. Ni kitu gani kizuri kwako? Ananiambia sasa hata kama nikichelewa lakini nipate mtu sahihi. Kwa kuna wakati kuna vitu ambavyo tunavipitia au tunavipoteza au hatuvipati tukihisi ya kwamba Mungu katusahau, lakini mind you, Mungu ana mipango mizuri sana na wewe. Mungu anayo plan nzuri sana juu ya maisha yako. Kwa hiyo endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwamini, atafanya kwa wakati wake. Subiri wakati wa Mungu. Subiri wakati wa Mungu, ndio wakati ulio sahihi. Atakutanisha na watu sahihi, atakupatia zaidi ya hivyo ulivyovipoteza. Mfano wa tatu na nusu mimi. Mimi kabla sijaoa nilikuwa na mdada ambaye nilikuwa nampenda sana na nilijua atakuwa mke wangu. Yani nilitumia nguvu nyingi sana juu yake, lakini namna ambavyo Mungu alikuja kunikutanisha na mke wangu huyu niliye naye alikutanisha kwenye mazingira ambayo yani ukihadisiwa unaweza usielewe kabisa kabisa. Mimi mke wangu nilikuwa simfahamu na nimekuwa naye kwenye mahusiano okay, mahusiano ambayo mtu akikuhadisia unaweza usielewe kabisa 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 kabisa, ila kumbe Mungu alikuwa na mipango mizuri zaidi, alikuwa ananiandalia. Lakini wakati dada nilikuwa natarajia kumuona, nilivyomwambia kwamba ninakutambulisha, nina mpango wa kutambulisha nyumbani muda siku kipindi fulani, alikuja kuniambia siko tayari. Niliumia sana na nikaona vipi, ilinichukua muda mrefu sana na nilisaidiwa kisaikolojia, nilikuwa affected sana. Lakini baadaye Mungu alikuja kunipa kitu ambacho mtu ambaye namshukuru Mungu, lakini ninachotaka kukwambia kwamba vitu ulivyovipoteza usizani vizuri zaidi kuliko ambavyo Mungu anavyovipanga kukuletea mbeleni. Barikiwe sana.